Ukipelekwa huku kwa ofisi ya huku unachapwa. By the way, ofisi yetu ya huku inachapa watu. So there's no way mtu anaweza niambia nitoroke nirudi tena kwa ofisi ya huku. The first time I went there, people are getting beaten.
Mahara, please.
Another time I was cleaning the flasks and one of them broke and the lady just threw it at me like that. And she was asking her husband, what do we do with her? And I got so scared.
The only place you can feel like you are free, you can think straight, you can sit down and relax is ni chooni tu.
Ni chooni. Ah, jameni.
Ni chooni tu.
Mahali hautafuatwa, mahali unajua haufuatwi.
Mahali huwezi fuatwa. Ni chooni tu.
Na ndio maana hii video ambayo ulifanya ulifanyia aha.
In fact, hata ile video nilifanya niko chooni.
Hata mimi
Ah.
Ukikata kufanya kitu yenye yani haiko right, utachapwa. Na utachapwa na mama peke yake, utachapwa mpaka na mzee. Kukula ni mara moja. Nikikula kama leo chai na kukus, ni strong tea kombe moja na kukus mpaka kesho. Masaa kama hii tena ndio nitakula. Masaa yenye nimekula mpaka kesho tena hiyo masaa ingine ndio nitakula. Sasa niko na outside catering inaningoja. Mimi ndio napika outside catering. Hiyo iko kwa contract yangu. Mshahara yangu ni ile ile 900. Hajaiongezwa na haijaipunguzwa, ni ile ile 900. I only came here to change my life and for my kids and maybe for my mom, because my mom is a single parent. Ofisi yangu nimejaribu kuipigia simu from day one, from day one, from day one. Ofisi yangu inaniignore. Ukipelekwa huko kwa ofisi ya huku unachapwa. By the way, ofisi yetu ya huku inachapa watu. So there's no way mtu anaweza niambia nitoroke nirudi tena kwa ofisi ya huku. The first time I went there, people are getting beaten. Hadi kuna Bangladesh alidungwanga kisu kwa hiyo ofisi.
Kwa sababu inafika mahali hii kila saa, oh niko na shida, oh niko na shida, inauma kwa sababu mi kwanza nikisikia mtu ako huko na nishapitia, nishaonja, nimeona, nikisikia mtu ako huko na anateseka, yaki ninasikia tu nipige magoti nilie kwa sababu sina namna ya kumsaidia.
Naam, Faith, labda tu tukimalizia kabisa, ungesema nini kwa Mkenya ambao hapendi Kenya?
Anatamani ng'ambo.
Anatamani ng'ambo. My dear sister, because most of us ni sisi wanawake tunaumia. Kama unaweza pata pesa ufungue hata kama ni kibanda ya mboga. Uza mboga yako. Twende Eastleigh tufulie oria. Twende tulime, tulimie watu. But usiende Saudi. Na ukitaka kwenda, enda at your own risk.
Wow. Haya.